Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibati dhalikum Allahu rabbukum fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin alladhi ja'ana bil bayyinati wa huda liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati al-jahiliyya ila nuri al-islam wal iman. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dhalika wa man yu'azzimu hurumati llahi fahuwa khairun lahu 'inda rabbih. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu an-nasiha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibin nabiyyil karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu, nimezituma swala na amani kumpelekea Bwana Mtume kiongozi wetu mkuu wa daraja, mtume ambaye kwamba hakuna mtume baada yake yeye, na ni mtume ambaye kwamba lengo lake kubwa ama furaha yake kubwa ni kwenda kutuona mimi na wewe tukiwa chini ya raya yake siku ya Kiyama, na tunaufuata msafara moja kwa moja kuingia katika pepo. Hayo ndiyo matarajio ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiingia katika maudhui yetu leo hii, katika jalasa hii fupi, tutazungumzia tu uchache namna ya kuhurumiana ama huruma au upole aliyokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na upole ambao kwamba tunatakikana mimi na wewe tuwe nao, upole ule ambao kwamba ni muhimu mimi na wewe tuwe nao. Bila kupoteza wakati, tutaondoka moja kwa moja mimi na wewe tuingie ndani ya Surat Al-Hajj aya ya 30 ili tukamuone Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyotupea mafunzo na namna vile ambavyo kwamba anatufundisha yale ambayo kwamba yatatusaidia mimi na wewe katika dunia yetu, na hatimaye yatatusaidia kutokamana na vile ambavyo kwamba tunatakana tuishi, na tukiishi hivyo Allah ataturidhia. Muda aliposema Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, dhalika wa man yu'azzim hurumati llahi, na namna hivi ama namna hivi iwe namna hivi ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumzia, anataka mimi na wewe tuwe dhalika, kwa mfano huo, dhalika kihivyo, waman yu'azzimu sha'airallah, na yule ambaye kwamba ataitukuza ama atavitukuza vitu vitakatifu, na yule ambaye kwamba ataitukuza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa khairul lah, basi ni khairi kwake yeye yule ambaye kwamba atavitukuza vile vitu ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amevitukuza. Yule ambaye kwamba atakwenda kuwahurumia wale ambao kwamba Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala amewahurumia, akawapa alichowapa, akawapitishia kile ambacho kwamba amepitishia. Na kwa mfano huu ambao kwamba tunauzungumza, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia dhalika waman yu'adhim hurumati llah, na kwa hiyo yule ambaye kwamba atatukuza vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameviweka, mipaka ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka, yule ambaye kwamba ataechelea kutokwepa mipaka ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka, fahuwa khairun lahu inda rabbih, basi ni bora kwake yeye wema huwa anaufanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya hiyo hiyo Surat Al-Hajj aya 32, Allah anatuambia ndani ya Qur'an, anasema wadhalika man yu'adhimu sha'airillah, na yule ambaye kwamba anaheshimu dalili sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innaha, basi kwa kufanya kwake hivyo, min taqwa alqulub, ni kutokamana na uchamungu wa moyo wake, ni uchamungu wa nyoyo. Ndugu zangu, hapa tunazungumzia namna ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna ya kuvitukuza vitu ambavyo kwamba Allah mwenyewe ametukuza, namna ya kuhurumia, kuwa na tahadhari kutokamana na vitu ambavyo kwamba Allah anatueleza tuwe navyo tahadhari. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Surat Al-Hijr, anatuambia wahfidh janahaka lilmu'minin, na kadhalika uwe utawaekea bawa la unyonge na uwaekee bawa la unyonge juu ya waumini, uweke bawa la unyonge kwa waumini, uwatandie bawa la unyonge waumini, yani ikimaanisha kwamba na waumini nao wahurumie, waumini wahurumiane wao kwa wao, wasikatane, wasinyanyasane, wasiuane, wasipigane, wasitete, yani waishi kwa mapenzi na kuhurumiana waumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala utampata vile vile ndani ya Qur'an, ndani ya Surati Al-Maida anatueleza katika aya ya 32, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katikati ya hiyo aya, Allah anasema waman qatala nafsan bighairi nafsin, na yule ambaye kwamba ataiua nafsi, yule ambaye kwamba ataitendea ubaya nafsi, yule ambaye kwamba ataipiga nafsi, au fasadin fil ardhi, au akafanya ufisadi juu ya ardhi. Man qatala nafsin bighairi nafsin, yule ambaye kwamba ataiua nafsi isiyokuwa na kosa, ameiua nafsi ambayo kwamba bila sababu za msingi akaiua, au fasadi fil ardhi, ama akafanya ufisadi wowote, akafanya uharibifu juu ya ardhi. Fakaannama qatala nnasa jamia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema aliyefanya hivyo ni sawa na yule ambaye kwamba amewaua watu wote. Waman ahyaha, na yule ambaye kwamba atamsaidia, atamhurumia, ataenda kumwepushia tatizo alilokuwa nalo muumini mwingine au muumini mwenzake, fakaannama ahya nnasa jamia, naye atalipwa kana kwamba amewafufua watu wote. Ndugu zangu katika iman, hapa tunaonyeshwa vipi tunafaa kutendeana katika hii dunia, vipi mimi na wewe inafaa tutembee katika hii dunia, vipi mimi na wewe inafaa tuchukuliane katika haya maisha ya kiulimwengu, ambapo mimi na wewe ni tusikatane, mimi na wewe ni tusitengane, mimi na wewe tusibughudhiane wala tusiekeane chuki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa katika hadithi ambazo kwamba ni nyingi mno, ile tutachukua tu kidogo, ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuyaunga mkono na kuyaongelea na kuyafasiri maneno ya Allah anatuambia kutokamana na hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abi Musa radhiyallahu anhu qal, Abi Musa anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zifikie amesema, almu'min lilmu'min, almu'minu lilmu'min kalbunyani, muumini kwa muumini mwingine ni kama jengo au ni kama ukuta, yashuddu ba'dhuhu ba'dhan, ukuta ambao kwamba unatilia nguvu ukuta mwingine ili usianguke, yani imeshikiliana ukuta. Hivyo basi muumini huyu hafai kumsimanga huyu kwa mabaya ili aonekane mbaya, muumini yule hafai kumwekea huyu chuki, lao ni liwe moja waumini. Waumini wasionekane wametengana, kwamba hawa ni watu baadhi fulani, wale ni watu baadhi fulani, hawa ni watu wa msimamo mkali, hawa ni watu wa msimamo laini. Waumini hawatakikani wawe hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia almu'minu lilmu'min kalbunyan, muumini kwa muumini mwingine ni kama kuta, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, kuta ambalo kwamba linatilia nguvu lingine ili nyumba isitetereke. Waumini ni kama ukuta huu na ukuta ule unaotiliana nguvu nyumba kusimama.
Hivyo basi waumini wanatakikana waende namna kama hiyo. Waumini wanatakana saa zote wakiishi wawe wanaungana, waumini wakiishi saa zote lao liwe moja. Ndugu zangu katika imani, tukijipata kwamba letu bado halijawa moja, basi tutakuwa tuna kasoro kubwa, kasoro ambayo kwamba itaonyesha madhaifu yetu, kasoro ambayo kwamba itaonyesha labda hawa wanakadha, wale wanakadha, wale wanakadha, hawa hawana hiki, wale hawana hiki. Waumini lao ni liwe moja, ndugu zangu katika imani. Vile vile imepokewa hadithi kutoka kwa Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma qal, hadithi imepokewa ni Nu'man bin Bashir radhi Allah iwaende wao amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye, Mtume amesema, mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawahudihim wa tarahumihim wa ta'adhimuhum mathalul jasadil, mfano wa waumini mambo yao, huruma zao, bidii zao, kutukuzana kwao, yani vile waumini wanavyoishi wao wenyewe, kajasadun wahid, ni kama wanafaa jichukua uwe ni mfano wa mwili mmoja. Waumini wote ni wawe mwili mmoja, kama vile ilivyokuja kwamba Waislamu wote ni ndugu. Saila iti utatoka hapa alafu uende Uturuki alafu ufahamike wewe ni Muislamu unaswali msikiti wowote, wewe unasimama msikiti wowote, mradi tu wewe ni Muislamu, kutokamana na kwamba Waislamu wote ni ndugu, waumini wote ni ndugu, basi waumini wote vile ambavyo kwamba wanakuwa mambo yao wawe kama mwili mmoja, mwili ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laiti utakumbwa na ugonjwa mwili kama huu, au laiti utafikwa na dhara lolote, basi waumini wote wawe wanaonekana ni mfano wa kwamba likimfika yule pia wewe limekufika, si limfike yule wewe ukawa unasherekea kwamba tulisema sisi tulijua litamfika lile jambo na nilimwambia. Sasa vitu kama hivi havitakikani, tufanyiane counseling, tuelezane. Waumini wanatakikana wawe lao ni moja. Yule akiumia na hata wewe unahisi umeumia, yule akitendewa wema pia wewe ujihisi umetendewa wema, yule akifaulu hata usipofaulu wewe, lakini kafaulu muumini na wewe uwe na raha, aliyefaulu ni muumini. Yule akipata izza na sisi sote tusherehekee kwamba muumini mwenzetu amepata izza, na sisi tutatambulikana pale mbele. Imepokewa hadithi kutoka kwa Aisha radhi ya Allah iende kwake. Afwan, imepokewa hadithi kutokana na Jariri bin Abdillahi radhiyallahu anhu qal, Jariri anatuambia katika hadithi ambayo kwamba ameipokea kwamba Bwana Mtume rehma na amani amezungumza akasema ya kwamba man la yarhamu nnasa la yurham, ama man la yarhamu nnas la yarhamuhu Allah, yule ambaye kwamba hata wahurumia watu. Muumini lazima huruma ikuandame saa zote, muumini lazima uwe na huruma saa zote. Basi yule ambaye kwamba hata wahurumia watu mbele ya Allah hatoipata huruma. Lidha, waumini wote ni wawe kitu kimoja, si eti hawa ni Wazambezi, sisi ni Waturuki, wale kule ni Wazambia, hawa huku ni wa huku. Kivyo kama atakufa kila mtu abebe msalaba wake, vile tunavyoongea sisi, kila mtu abebe msalaba wake, mimi halinihusu. Hapana, waumini hawafai kuwa hivyo. Yule ambaye kwamba hahurumii watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye hatahurumiwa. Lidha, mimi na wewe tunafaa, ndugu yangu katika imani, letu liwe moja. Mimi na wewe tuwe mambo yetu ni mamoja, na tushauriane Waislamu, tuwe tunaungana mikono Waislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikilika akizungumza kwa kuwataja Waislamu katika hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhiallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani zimfikie Mtume amesema, almuslim akhuhu muslim, ama almuslim akhu almuslim, Muislamu hana ndugu mwingine isipokuwa Muislamu mwingine. Muislamu hana ndugu mwingine isipokuwa Muislamu mwenzie. Muislamu ndugu yake ni Muislamu. La yadhlimuhu, hapaswi kumdhulumu, hapasi kumdhulumu, na akiwa na haja ni amtimizie. Muislamu akiwa na haja kwa Muislamu mwenzie ni akatimizie ile haja, mradi haja ile isiwe ni haja ya haramu au haja ya kifedhuli. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, waman faraja muslim qurabatan Faraja Allahu anhu biha kurabatan min kurabi yawm alqiyama, na yule ambaye kwamba atamsaidia jambo dogo tu muumini mwenzie hapa ulimwenguni, Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia mtu huyu, atamweka, atamwepushia na atamweka mbali kutokamana na matatizo siku ya Kiyama. Waman satara musliman, na yule ambaye kwamba atamstiri Muislamu licha yasiye kutangazana kwamba yule ana kadha yule ana kadha, waumini si tabia zao hizo. Waman satara musliman, na yule ambaye kwamba atawastiri ama atamstiri Muislamu mwenzie, amelipata tatizo lake, kuna A B C D, ana tatizo hili, ana tatizo lile, ana tatizo lile, na akamstiri. Waislamu ni sifa yao kustiri, kwa sababu Sattar ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Lidha mambo mengi Allah ameyastiri, na Waislamu tunahusiana kustiriana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hadithi kama hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, waman satara musliman, na yule atakayemstiri Muislamu, satarahu Allahu yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama kutokamana na mabaa na balaa ambazo kwamba zipo katika uwanja wa Kiyama. Waislamu, imepokewa hadithi kutoka kwa Aba Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume, rehma na amani zifikie yeye, Mtume amesema almuslimu akhu muslim. Na yeye pia anazungumza kwamba Mtume amesema almuslimu akhu muslim la yakhunuhu, hafai kumukhini, hufai kumukhini muislamu mwingine. Tuhurumiane, tutendeane wema, tuwe na mapenzi baina yetu. Hufai kumukhini muislamu mwenzio, wala yakdhibuhu, wala hufai kumdanganya, wala yakhdhuluhu, wala hufai kumchukulia vibaya, hufai kuwa na mawazo mabaya dhidi ya muislamu mwenzako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea katika hii hadithi akisema, kullu muslimu ala muslim, kila muislamu juu ya muislamu mwingine, haramu irdhuhu, ni haramu kwake yeye kumvunjia heshima, wa maluhu, na vile vile kumpora mali yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa maluhu, na mali yake, wa damuhu, alafu na damu yake. Bwana Mtume anatuambia hufai kumkhini, hufai kumdanganya, hufai kumchukulia vibaya. Kila muislamu juu ya muislamu mwenzie ni haramu mambo hayo matatu: kumvunjia heshima, kumpora mali yake, kumwaga damu yake. Bwana Mtume akasema taqwa hahuna, akasema taqwa inapatikana hapa, ucha Mungu unapatikana hapa. Bihasabi mrii, akilizungumza kudhamiria kumzungumzia mtu, min shari an yakra akhahu muslim, yule ambaye kwamba alikuwa na kipande ama alikuwa na dhara ya shari au alikuwa na chuki kutokamana na ndugu yake Muislamu. Bwana Mtume alizungumza akasema ataqwa hahuna, akiashiria kugusa kifua, akasema ucha Mungu unapatikana hapa. Hivyo usiwadharau wale ukajiona umepiga kiemba vizuri ukawachukia na watu wengine, wafanyie da'wa ukawadharau na wale. Siku hizi Waislamu wanapitana kabisa, kwa sababu kumeadhiniwa magharibi, anakwenda msikitini, lakini anamuona mwingine amenyorosha njia anakwenda sehemu nyingine. Baada ya kwamba amkumbushe, yeye humchukia kwamba huyu ni tariku swala, hata salamu hampi wala hataki kujua huyu ni vipi ni vipi. Vile vile wa anhu qal, na vile vile imepokewa hadithi kutoka kwa Aba Huraira. Aba Huraira anatuambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume amesema la tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, wala msichunguzane, wala tabaghadhu, wala msikasirikiane. Waumini, lenu ni moja, lenu liwe moja, msihusudiane, msichunguzane, msibughudhiane, wala tadabbaru, wala msifikiriane vibaya, wala yabiu ba'dhukum ala bai'u ba'd, wala wasinunue bei hawa kununua bei ya wenzi wao. Umesikia pale machungwa yanauzwa shilingi 20, wewe ukayauza shilingi 5, mradi tu yule akose. Hivyo waumini hawafanyi hivyo. Wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe waja wa Mungu mnaopendana, kwa sababu mna sifa, mnaitwa waumini. Almuslim akhul muslim, Muislamu hana ndugu isipokuwa Muislamu mzie. Muislamu hana ndugu isipokuwa Muislamu mwingine. La yadhlimuhu, hafai kumdhulumu, wala yahqiruhu, wala hafai kumwekea chuki, wala yakhdhuluhu, wala hafai kumchukulia vibaya.
Attaqwa hahuna. Kisha Bwana Mtume akarudia akasema, ucha Mungu unapatikana hapa. Wayashri ila sadrihi thalatha marati, akakigusa kifua chake kitukufu akiashiria mara tatu kuwaambia masahaba. Ndugu zangu katika iman, haya yote tunaambiwa mimi na wewe ili tujijue Waislamu, ili tuweze kujua kwamba sie ni akina nani na tunafaa kuwa vipi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ambayo kwamba imepokewa na Anas radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Bwana Mtume amesema. Anas anaielezea kwamba Bwana Mtume amesema, la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, hata yuhibbu li akhihi, mpaka apendelee kupata kwa kaka yake, ma yuhibbu li nafsi, kile ambacho kwamba anapenda ipate nafsi yake. Na huu ndio uumini wa kweli, na huu ndio uumini usioyumba, na huu ndio uumini ambao kwamba una mwelekeo wa kisawasawa. Ndugu yangu, sifa kama hizi ndo sifa ambazo kwamba zinatakana mimi na wewe tujipambe nazo, mimi na wewe tuzijenge, mimi na wewe tuishi ndani yazo sifa kama hizi, ili tuwe ni wenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baadhi ya maneno ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza kupitia sie waumini, uthibitisho wa hadithi kwamba Bwana Mtume amesema ya kwamba waumini, kunayo mambo saba ambayo kwamba ameamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kwanza ni kumtembelea mgonjwa. Tusibague kwamba sina mgonjwa hospitali kivyo siwezi kwenda hospitali. Kivyo mimi na wewe hospitali tufike tukawatilie dua wagonjwa. La kwanza ni kuwatembelea wagonjwa. Haki ya Muislamu kumfanyia Muislamu mwingine, haki ya muumini kumfanyia muumini mwenzake, jambo ambalo kwamba likuguse katika moyo wako. La kwanza ni kumtembelea mgonjwa. La pili ni kulifuata janaza lake wakati amefariki. La tatu ni kumrahamu wakati anapochemua. Ndugu zangu katika iman, haya yote ni tunafunzwa mimi na wewe tabia ambazo kwamba tunatakana tuwe nazo kama waumini, tabia ambazo kwamba zinatakana mimi na wewe tuwe tunajiingiza ndani yake ili tuweze kufaulu katika dunia yetu na akhera yetu. Basi maneno hayo machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifahimia niliyazungumza na wewe uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.